Ninapokumbuka mahala watu wametoka mpaka sasa hivi ni safari ndefu. Mengine siwezi sema kwa maneno yangu wala kukuandalia kitabu cha kusoma. Hujambo na karibu, hiki ni kituo cha Zinduka Stations Production ukiwa na msimulizi wako Godwin Magadi. Karibu. Kwa muda, idadi imezidi kuwa jambo la kuzungumziwa, sio katika majarida, katika vitabu na hata katika gumzo zetu za kawaida. Tunaweka idadi sawia na umri. Tunasema kwamba idadi ya watu fulani wameathirika, na idadi hiyo ni kati ya miaka fulani hadi miaka fulani. Niruhusu nizungumze haswa swala hili la vijana pamoja na wazazi. Imekuwa ni jambo gumu sana kwa wazazi kupata muda na watoto wao, kwa sababu kila mara wako katika shughuli za kutafutia mahitaji ya familia. Lakini kwa wakati mwingine pia kuna ule muda wa kuketi na familia yako kuelewa ni familia aina gani niliyo nayo. Ndiposa kulea maadili ya mtoto kuwa kazi rahisi bila kupiga simu kwamba niangalizie mwanangu nimemwacha nyuma. Hapo nyuma tuliishi katika mazingira ambayo kila mmoja aliwajibikia kuhakikisha kwamba maadili ya mwanawe yameyapa kipaumbele. Lakini hivi leo ni kazi ya kutafuta pata potea. Kazi kila leo na kusahau kuwa kuna familia uliacha nyuma na kuna watoto wanahitaji malezi ya wanao. Ndiposa vijana wakaamua kuchukua mkondo wa kutumia teknolojia katika kujifunza masuala wanayoyatenda. Katika miundo misingi ya kimavazi, wanavyozungumza na hata wanavyotangamana kivyao. Sio jambo lililo geni kwa wazazi wa sasa hivi, ni jambo ambalo hawajakuja kushtuliwa nalo. Tumekuwa tukijiuliza kwa swali la kawaida, ni wapi tulikosea? Silo swali la kukosea, ni muda ndio tuliokosa kuketi pamoja na familia zetu, kuzungumza nao na kujua ni changamoto zinatoka wapi. Mwanawe anapotoka skuli kuna mawili matatu ambayo ameyapitia. Kama ni mtoto wa kike, huenda kuna yule mtoto wa kiume anamsumbua akiwa kule shuleni, lakini hana mzazi wa karibu kumzungumzia naye masuala haya. Inabidi ayameze na kuyaweka kifuani kuwa muathiri na kuathiriwa na swala hili la dhulma. Kando pia, wazazi wamepata muda mgumu kwa wakati wanaokaa na familia zao ni wakati wa lishe, kiamsha kinywa, chamcha na chajio, na ni huwa ni dakika chache tu na kuondoka kuingia katika chumba chake cha kulala bila kujua wanao walimaliza siku yao vipi na kama kuna tatizo watalitatua vipi. Si bure mwanao wa kike huwa na ujauzito kwa miezi kadhaa bila mama kugundua na kuilea katika nyumba yake. Hili silo jambo ambalo mzazi anaweza sema kwamba halijui. Kama wewe ni mzazi, mzaziwe ambaye ni babuye mwanawe au ndiye nyanyaye mwanawe, alikulea kwa uwezo kuwa nawe pia utakuja kulea familia. Mbona usikuje kuelekeza heri njema na mkono wa shukran kwa mwanawe? Ni jambo ambalo wengi bado wanajiuliza ni vipi suluhu itakayokuja kusaidia katika kizazi hiki. Teknolojia ndiyo imekuja ikakuwa kipaumbele katika kizazi hiki, hata jinsi ambavyo wanajifunza masuala ya kiteknolojia na hata kuingia katika upekuzi kule katika mitandao ya kijamii. Kile wanachotenda ni masuala ambao wamejifunza katika mitandao ya kijamii. Asilimia ndogo imechangiwa na wazazi, ndiposa mtoto akikuonyesha kiburi haimaanishi kwamba hakupendi. Kuna lile penzi la mzazi ambalo amelikosa kwa muda mrefu. Wazazi tusiwe watu wa kuinua sauti kwa wanawe, kwa sababu bila kuelewa tatizo ni gani huwezi pata suluhu mwafaka katika.
Kusawazisha katika tatizo hilo. Nanyi pia wazazi mpate muda wa kuketi na wanawe mkazungumze mawili matatu, hata sio katika masala ya skuli, hata katika maisha yao. Ujue wamepanga ndoto zao zipi katika maisha yao ya usoni. Ni jambo la kusikitisha sana kuona idadi mkubwa wameacha watoto nyumbani ama wamewatuma katika shule za bweni. Mtoto ameanza kusoma katika shule za bweni akiwa mchanga kule chekechea mpaka akamaliza chuo kikuu. Hajaonana na mzazi uso kwa uso. Kila leo ni kupigiana simu, hali za uliko, afya yako na familia nzima inatoka wapi. Ndiposa pia imechangia mzazi kumtongoza mwanawe kwa sababu hamuoni kwa muda mrefu, na hata kumpachika mimba kwa sababu anamuona ni kama yule bintie wa jirani kule na anastahili kutongozwa. Ni masuala na matukio ambayo sisi wenyewe tumejiuliza ni vipi tutakuja zisuluhisha katika maisha yetu ya kawaida. Wewe ambao unatazama video hii, ningependa kusikia kutoka kwako, ni vipi swala hili la kiuzazi limeathiri maadili ya vijana wa kizazi hiki cha 21. Siwezi sema kwa uhakika jinsi imeathiri, nawe pia kwa sababu umelelewa na mtu ambaye ni mzaziwe au ni yule mlinzi wako kule nyumbani. Tusiwe watu wa kuhukumu wanawe kwa sababu tatizo analolitenda silo jambo ambalo amekuwa amelifanya kwa siku moja. Kila mmoja huwa na kosa na dosari halitatuliwi kwa dosari, ila ni kuketi kusikilizana na kuelewana katika suluhu mtakayopatiana. Kutoka kwangu na kikosi kizima ninasema shukran sana, na tungependa kusikia maoni yako baada ya kutazama video hii katika comment yetu pale kwenye TikTok at Zinduka Stations TV, hali kadhalika pale katika mitandao yetu ya Facebook kama una uwezo wa kufika at Zinduka Stations, na pia kuitazama kanda hii katika YouTube yetu at Zinduka Stations Production. Tuwalinde wanao kwa masimulizi ya uzee wetu kama wazazi. Nimekuwa wako msimulizi Godwin Magadi.